Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka mstari wa 32. Luka sura ya 15 mstari wa 30 wa 11 mpaka 32. Bwana Yesu asifiwe. Biblia hapa inasema Luka sura ya 15. Luka sura 15 mstari wa 11 mpaka mstari wa 32, Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujilisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, tuseme alipozingatia moyoni mwake, sema kwa nguvu, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka. Sema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Sema tena, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Sistahili kuitwa, nitakwenda kwa baba yangu. Tarudia mstari wa nitakwenda kwa baba, tarudia mstari wa 18. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka. Sema akaondoka, akaenda kwa babaye. Sema tena, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa akali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora. Sema leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza Kushangilia. Sema wakaanza kushangilia. Sema tena wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, amemchinja ndama aliyenona kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika. Sema akakasirika. Akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana-mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka. Sema, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka. Alikuwa amepotea naye ameonekana. Sema, alikuwa amepotea naye ameonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nguvu ya maamuzi. Sema tena nguvu ya maamuzi au nguvu ya uamuzi, vyovyote vile unavyoweza kuliweka. Nguvu ya uamuzi, nguvu ya maamuzi, nafikiri ni kitu kimoja. Maamuzi yako yanaweza kuwafanya watu walie, watu wajute kwa nini ulizaliwa. Na wewe mwenyewe maamuzi yako yanaweza kukufanya ujute. Kila mmoja leo yuko hapa kwa sababu siku moja alifanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauko hapa tu umeokoka kwa sababu ulishangaa tu umetupiwa hapa kanisani. Hapana. Kuna siku ulikaa nyumbani ukasikia neno sijui kwa redio, ulienda kwenye mkutano au ulipigiwa simu na mtu ukasikia kwamba kuna neno linahubiriwa pale Kiseke au popote pale Mwanza kwa vijana social au sehemu yoyote. Uliposikia ukafikiria ndani ya moyo wako na ukafanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasema mimi nitakwenda nikasikilize. Mbona kama haya mahubiri yanavutia? Mbona kama ni mazuri? Nitakwenda nikafanye nini? Nikasikilize. Uamuzi uliofanya hivyo siku hiyo, uamuzi huo umekufanya umekaa hapa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamuzi uliofanya siku hiyo unakufanya wewe sasa ni mtumishi wa Mungu, unajulikana, ni mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mhubiri. Wewe sasa ni mzee wa kanisa, ni kiongozi wa zoni, ni mtendakazi. Watu wanakupigia simu na kukwambia tuna matatizo, njoo tusaidie, nimegombana na mume wangu, nimegombana na mke wangu. Wanakupigia simu na unakwenda unakaa nao, unawashauri. Uamuzi yote hayo yamekufikisha huko kwa sababu ya uamuzi ulioufanya siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umevaa viatu hivyo ulivyovivaa kwa sababu ya maamuzi ya moyo wako. Umevaa gauni hilo ulilolivaa kwa sababu ya maamuzi ya nini? Ya moyo wako. Umesoma elimu hiyo uliyoisoma mpaka ulipoishia kwa sababu ya maamuzi ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesoma mpaka ukapata digrii ya kwanza, digrii ya pili, digrii ya tatu kwa sababu ya uamuzi ambao ndani ya moyo wako uliufanya. Wakati wengine wanacheza cheza na kurukaruka.
Ukafanya uamuzi. Hata mtu yeyote alipokusumbuka ambia, ukamwambia subiri, bado mimi ninafanya nini? Ninasoma. Uamuzi wako ndio umekufanya uwe hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamuzi wowote tunaofanya, maamuzi yoyote tunayoyafanya ndio hutufanya ama twende mbele ama turudi nyuma, tusimame pale pale tulipo ama twende juu zaidi. Maamuzi unayoyafanya yamekufanya uweze kufanikiwa kifedha, kiuchumi, kifamilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wako leo kama anasoma yuko UDOM ni kwa sababu uliamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mpeleka anasomea si Malaysia, Indonesia, anasomea wapi huko Uingereza, anasomea wapi, kwa sababu ya maamuzi yako uliyofanya nini? Uliyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi unayoyafanya ndiyo ambayo yana nguvu sana kulingana kwa ajili ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na binti zangu wanasoma China, wao wasingeweza kujipeleka, lakini nilikuwa na maamuzi hayo mimi toka mwanzo kwamba watoto wangu watakapofika level ya chuo kikuu watasomea nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi ilivyofika, nilihangaika sana kutafuta vyuo Marekani, India, wapi, China. Hatimaye nikawapeleka. Si kwa sababu nina hela, hapana, ni kwa sababu tu niliamua. Ninapoishi mpaka saizi mimi nimepanga, siko kwenye nyumba yangu niliyojenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimejenga nyumba Dar es Salaam, lakini niliiuza nikagharimia masomo yao. Nilikuwa na gari fulani niliuza nikagharimia nini, vilipokwisha nikaanza kukopa benki kuhakikisha kwamba jamaa lazima wafanye nini, wasome. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uamuzi wa mtu binafsi ndio unamfanya afanye jambo fulani litokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi unakuta kuna mtu anasema mimi yani hata sielewi nitafanyaje, yani sijui hata la kufanya. Ukishamsikia mtu anasema sijui hata la kufanya, wewe mhurumie. Ina maana anasitasita kwenye mambo haya mawili, sijui nianze biashara hii, sijui nitapata hasara. Na shetani wafanya watu wakae wawe ni watu wasiokuwa na maamuzi. Mtu asiyekuwa na maamuzi, sijui ilikuwa mwaka gani, 2010 na ngapi, 15. Kuna kiongozi mmoja alisema sasa nachukua maamuzi magumu, akatoka chama kimoja kikubwa akaenda chama cha upinzani, akafanya maamuzi magumu. Mtu yeyote ambaye ni mgumu wa kufanya maamuzi magumu, he cannot move forward. Hawezi akaendelea mbele, hawezi akaenda kokote. Lazima mtu ambaye anaweza kufanikiwa, lazima awe ni mtu ambaye ana uwezo, sema ana uwezo wa kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu maamuzi laini laini, maamuzi mengine yanakuwa ni magumu, lakini lazima ufanye maamuzi. Mtu yeyote ambaye alifanikiwa, unaona watu wanarusha ndege, watu wana makampuni makubwa makubwa, kuna siku walifanya maamuzi magumu. Sema maamuzi tena magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ukishamwambia kitu, yani kuchukua, yani amue kwamba anafanya kitu fulani au afanye, anachukua hata mwaka mzima. Sasa mwaka mzima, muda haukusubiri, muda huwa haumsubiri mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamekosa wachumba kwa sababu anataarifiwa, bwana kijana fulani anataka kukuchumbia, eti ngoja nikaombe. Haendi kuomba, anasema akaombe, lakini haombi.
Kweli akinioa hata hana gari, anaishi kanisani, nitakuwa na maisha yaliyo sahihi. Ni aheri angeenda kuomba. Anawaza, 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 halafu wakati anawaza jamaa tena anaona kumbe mimi ninataka nioe mwaka huu, anabadilisha jina, anasema baba, mimi nataka kumuoa fulani, naona huyu baba, naona haikuwa mpango wa Mungu, kwa sababu kufikiri kwake kumekuwa muda mrefu. Anashangaa tu anakuambia message kwamba samahani sana dada, ni kweli nilikuwa nimetaka kuoa lakini naona kama sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tuendelee tu kuonana kama ndugu katika Kristo. Unashangaa tu siku kwa siku, leo tunatangaza uchumba. Yule kijana ambaye ulichelewa kutoa maamuzi ameshapata mchumba mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo watu wale wanaendelea kuishi vizuri, watu wale wanafanikiwa, hawakuwa hata na gari, sasa wana magari. Hawakuwa na nyumba, wamejenga nyumba nzuri. Alikuwa tu anavaa vibaya vibaya zamani, sasa unaona wakati wote amevaa vizuri. Unaanza kuuma ulimwengu. Wakipita tu asema yule ndio alikuwa mume wangu, askofu alinidhulumu tu. Mimi sikukudhulumu, ulichelewa kutoa nini? Maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiyetoa maamuzi siku zote atabaki akifanya nini? Akijuta. Unaletewa shamba, bwana, tunauza hapa, uko mbali mno, porini. Baada ya miaka 10 tayari unakuta pale sheri nzito imejengwa, inaingiza mamilioni ya hela kila kitu. Unasema tu, unaona hapo pale kwenye sheri hiyo, pale palikuwa kwangu pale, yani nilikuwa na hela alafu yani sijui hata nini kilinifanya nisinunue. Ulikuwa mzito wa kuchukua nini? Maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie naye moyo wangu, jishike moyo, sema moyo wangu, jifunze kufanya maamuzi mazuri kuanzia leo. Tena uwe mwepesi wa kuchukua maamuzi.